So leo kuna huyu msichana alikuja hapa mkaniita live. Unajua mimi ni Mr. Fix-It wa Nairobi. When it comes to issues za ndoa, wale watu wamedhulumiwa, wale watu wanateswa. So si mlini reach out. Manzee mimi nikajitokeza tu nikasema dem, nikamuadvise kama serikali vile inafaa kwa advice. Nikamwambia wewe fanya hivi, enda pale Parklands Police Station, kitendo kilifanyikia hapo, piga ripoti, alafu enda Mama Lucy upewe UTB, upatiwe dawa usipate ukimwi. Kwa sababu jamaa alimchukua akamuita, walipatana Tinder. Walipatana Tinder. Eh? So jamaa akamuita aenda kumtinda. Wakati alifika pale GTC mahali anaishi 12 floor, akampick kutoka pale chini. Kuingia kwa room, hata bara, unajua sisi tunaitanga wasichana, mnaingia na msichana kwa nyumba, unamkatia kidogo, hata kama mmetoana kwa Tinder, unamwambia manzee, kuna vile naona wifi inataka connect. Alafu akishaingia box re au mforce, akikataa unamwachilia anaishia. Lakini akikubali na ulikuwa umejipanga, unaleta instruments of power, CD ma ama CD, kwa sababu pia mtu anaweza kufix ati umemrape. So ukishaingia hapo, unaingisha yeye bedroom, unaweza mchukulia pale sitting room, alafu mpeleke bedroom, alafu ufanye tendo la ndoa kwa heshima. Lakini huyo alimchukua nga akapeleka yeye bedroom. Alipoingisha yeye kwa room, hata bila kumwambia ashamtoa nguo. Mbio mbio jamaa alikuwa amepiga kaviagrama. Ametoa nguo asharukia. Akapiga mtoto wetu bila CD. Alipomaliza kilichofanya huyo demu akasirike, alimwambia lamba tundu la takataka. Tundu la takataka ni hii sehemu yake ya kutoa takataka hii ya sewage. Demu akamwambia sijai lamba tundu la takataka. Akampiga kofi nga. Jamaa alipopiga demu kofi, demu ikapitia ikabidi alambe sababu huyo jamaa alimtishia, akaona anaweza mfanyia kitu kibaya na walikuwa na yeye peke yake kwa room. Ilibidi mdemu atoe ulimi, afanye nini? Alambe hiyo tundu. So alipolamba hiyo exhaust pipe, akaona kuna punctures ziko kando ya exhaust pipe. Yaani kando ya tundu la takataka kuna kupasuka pasuka iko hapo ku vidonda. So akakuwa suspicious hii inaweza kuwa ni ugonjwa. Kidogo kidogo alipomaliza akamwambia want to go now. Wakati walimaliza akapumzika kidogo. Wakati aliteremka chini, jamaa alipanda na mwingine, demu akashuka nge. So leo tumeenda kufanya nini? Kutake action hiyo mtu, kwa sababu kuna watu wawili wamecomplain about him na wamefika watatu. Tulienda vizuri na makarao, tukatoka pole pole, gari ndio hiyo chonge nge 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 hadi kwa GTC. Tulipofika basement tukazuiliwa, tukaambia hapa kuna procedure. Kidogo lift tukapanda. Tukaingia juu tena wakasema kuna procedure. Kidogo tukapanda tukafika kwa room yake. Kupishiwa akakataa kufungua. Wakati aliambiwa ni management, akajua hapa ni kubaya. So akapigia nani? Akapigia sister yake ambaye ako US wakili. Akamwambia ajifungie kwa bedroom. So tukaita mwenye nyumba wakati alikataa kufungua hiyo mlango, tukaita mwenye nyumba afanye nini? Akuja atufungulie majamaa. So si akafungua tukaingia. Akampembeleza afungue bedroom, akamwambia there's nothing bad, just come out. Alipofungua bedroom, manzi tukapata ako na laptop kama tano. Na zote amezifunga ziko hapo kwa kitanda, ni kama alikuwa na package vitu yake sasa ndiye ajitoe. Alafu alikuwa na do tu dola hapo na tumefika polisi nikamwambia confirm pesa yake iko ndio aseme tumeiba na tukarekodi. So tukiwa pale tukamwambia where your shoes, you are under arrest. After tumemwambia yoyote nini nini, you are under arrest nini nini, nimejiintroduce kwa Kizungu. Na unajua hii lugha sio yetu. Kidogo jamaa akatuambia acha alete viatu. Alipotoka tu kwa mikono yetu hivi kwa bedroom
After nimefika kwa apartment yake akanitolea jacket nilikuwa nimevaa na nini, viatu pia unaacha hapo kwa mlango na simu yako na kibeti, anything umekuja nayo inabaki hapo kwa hiyo like hiyo section ni drawer. Then like wewe kitu unabaki nayo peke yake ni like the nguo umevaa. Then I was like, okay, maybe anataka to have a conversation because we were to have a serious conversation. So instead ya kunipeleka kwa sitting room yake, akani drag to his bedroom. So after amemaliza the first round, he's like, I want to explore you. I feel like we have a genuine connection.
And I feel like we should meet again and what not. So nikaenda kwa bathroom ku clean up. Time nimerudi, akaniambia ni mlick his matako.
Huh?
Nikakataa, akanipiga kofi, akaniambia akiniambia kitu sifai kudefy. So si mimi nikaona like I'm in a new environment, mlango imefungwa, like sijui kitu mtu anaweza nifanyia. So I did it.
Huh?
So after that akaniambia nioge, nikaoga, mi nikavaa nguo, then nikaenda kuchukua simu yangu. Kabla sijachukua simu yangu, akachukua maji na dawa, akaniambia nimeze. Nikamuuliza dawa ni ya nini, akaniambia nisimuulize maswali, mi nimeze tu dawa. It was a white pill. After nimemeza dawa, akaniambia ni order Bolt. Nikamwambia mi nimechoka, nafaa
Alisweat kwa sababu alikuwa anataka kujirusha kutoka juu ya ghorofa, tukamshika. Alikimbia akagongwa na kiti pap nga, chini, akaanguka chini. So huu jamaa akaanza kuact ni kama anataka kufaint, akaanza kufanya macho hivi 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 hivi. Alipanic sababu hakuamini atakujiwa. So kisha nikamuuliza kama anajua huyo dada, akasema ndio anamjua. Nikamuuliza it could be a Nigerian kwa sababu ule mwanadada ambaye alikuwa anatuongelesha kwa simu wakili wake ni Mnigeria. Jamaa wakili wake ni Mnigeria na anaongea accent ya Kinigeria.
Sema yeye ni dadake pia.
Ni Mnigeria. Huyo jamaa ni Mnigeria kwa sababu dadake ni Mnigeria. Wakili wake ni Mnigeria, kwa US ni dadake, kwa hivyo ni Mnigeria. So yani ile kitu ilinishtua pale, jamaa karibu aruke kutoka juu ya ghorofa, imagine. Halafu story ingekuwa ina trend Mosiria na askari wamerusha mtu kutoka juu ya ghorofa. Lakini Mungu ni nani? Jamaa tuliingia kwa bedroom, makompyuta zimejaa hapo, ni kama ni zile za OnlyFans. Na maaskari, hii kesi muifanye vizuri, na hii video lazima itapanda, hata kama mnasema ati wao sijui huko ma US wako wanajua sheria. Kama mtu amembaka msichana lazima itapanda. So huyu msee alitoka bedroom, alikuwa na electronics, laptop kama tano, hizi ma iPads, phone. Alafu ni kama alijifungia, alikuwa anafunga hizo kodi akificha. Alafu alitoka mbio, alitoka siaka, alitoka chwa. Jamaa kwenda kagongwa na kiti, akaanguka chini, boom. Hapo ndio tuliweza kumshika. I swear to God, hivyo ndio ilifanyika. Na mimi sidanganyi. Wakati alirudi sasa akaanza kufanya ni kama anafanya hivi. Hivyo ndio alikuwa anafanya. Mimi nawaambia, unajua sijaposti video naonyesha venye alikuwa anafanya. Na video itapanda. Halafu akakaa kwa kitanda hivi. Nikapigia sister yake wakaongea. Na nikafikiria maybe amemeza ile dawa ya blue alikuwa anategea mteja. Kwa sababu msichana mmoja anaingia, anatoka, mwingine anaingia. Wewe unaandika uongo kwani ulikuwa? Si ndio hii hapa? Hebu nifungulie. Weka face. Wale mnasema si ndio hii jamaa hapa? Si ndio hii hapa? Si ndio hiyo? Si ndio hiyo jamaa hapa mnasema ati nadanganya? Oh, unaona hapo mimi sasa najaribu kupembeleza nikafikiria jamaa anaenda Sayuni. Unaona hapo nilianza kupembeleza nikafikiria jamaa anaenda Sayuni, alisweat. Akapanic. Na kwa bagi alikuwa na instruments of power. Unaona? Nilifikiria wifi inataka uconnect bana. Hamuoni?
Anyway, ni wanimutie.
Unajua anajua kile anafanyanga. Anajua kile anafanyanga. Ndio maana anastuka.
Relax, my brother. Relax. We are not here. There's no problem. You'll be sorted out. Sasa. Breathe in. Mpaka nianza kumwambia breathe in.
Relax. Acha relax.
How are you feeling?
Acha relax kwanza.
Do you need more water?
Some water?
Hebu mtoe hii sweta. Mfungue hii hapo hii.
Acha kwanza.
Alafu huyu jamaa ni kama kuna zile madawa wanakunywanga, mtu unaanza kusweat, heart inapiga, ni kama hiyo ndiyo alikunywa. Unajua kale ka Viagra Re. Ukikunywa ka Viagra Re ama kamori ama hizi matap tap unaanza kusweat. So jamaa alitoka Siaka kwa sababu hakuwa anajielewa, alikuwa anataka kuruka kutoka 12 floor, imagine. Alikuwa anataka kutoroka kutoka 12 floor. Yaani Mungu ni mkuu, leo nimeona mkono ya Mungu. Yaani leo ningeanza kesi ya mtu ambaye amekufa, wasema tulikuwa hapo, mara tungemshika tukaacha akakimbia akakufa. Unajua Kenya story inabadilikanga, jamaa amekimbia karibu ajirushe juu akufe. Yaani tumetulia tu hivi, amesema let me pick my shoes. Kidogo tu hivi ametoka chop. Alichomoka tu yani akagongwa na kitu, akagongwa chini puf. Yaani wacha niwaambie leo nimeona uchungu wanaume. Leo nimejionea kwamba mwanaume anaweza act kama si kama mwanamke. Yaani jamaa alibaka msichana, alimbaka msichana mmoja na mwingine wawili na watatu. Nasikia ni watatu wamepatikana kwa sasa. So what you have done, ako pale Parklands Police Station. Kama umekuwa na tendo la ndoa na huyu jamaa anawaita kwa mtandao, alafu anawaacha after kuwatumia, na waomba tafadhali jitokeze pale Parklands Police Station ili tuweze kufanya hii kesi pamoja. La kwanza ni kwamba alichukua dada akalala na yeye bila condom, na kwa bagi yake alikuwa na condom, so anajua chenye anafanya. Alikuwa na instruments of power kwa bagi yake, so alienda akamforce, akampiga makofi, akamforce wakalala na yeye, alafu akamwambia alambe tundu la takataka. Msichana alipokataa kulamba tundu la takataka akampiga msichana akalamba, kisha akamrelease akaenda. Wakati wanateremka stairs, akapanda na msichana mwingine pia akaenda akamfanyia hivyo hivyo, akaenda. So ni kitu anafanya, na ni mtu ambaye ni kama anatumia vitu fulani, kwa sababu ile si mwanadamu wa kawaida ambaye anataka kujirusha kutoka kwa ghorofa juu, na alikuwa na vidonda kando kando ya tundu la takataka. So you can imagine. So ni wasichana wangapi wamefanyiwa hivyo? Na nisipoyachukulia haya, wengi mlikuwa mnasema Mosiria, mbona unatetea kina dada sana? Mimi ni patron wa kina dada, lazima nichunge watoto wetu, wasichana wetu, mabinti wetu, kina dada zetu. So kwa wale mnanitizama, huyu ndugu kama unamjua na alikufanyia tendo kama hilo, ama rafiki yako, mwambie ajitokeze Parklands Police Station ili tuweze kupeleka huyu mtu kotini. Shikwako hapa aweze kutueleza ama alishuka?
Alishuka.
Wako polisi sasa hivi wanaandika statements, na alienda akapewa PrEP kwa sababu alimfanyisha tendo la ndoa bila kutumia mipira. Na ukiona wanaume, usione mtu ati ni msafi amenona hivi vizuri. Wale watu siku hizi wamebebanga hii kitu ni wale watu wamenona, kwa sababu hiyo kitu inanoneshanga vizuri sana. Unajua PrEP inaitwa PEP, PEP inakunonesha. So sisemi PEP, hizo madawa za nini ma-ARV. Kuna wale watu inawaki na wafanya wananona vizuri, wanarudisha mwili yao, wanakuwa sawa. Wao unaona mtu ako sawa, unaona msichana ako sawa, mwanaume ako sawa, kumbe amebeba hiyo virus. So it's good that People take care of themselves, especially our ladies. Na kama kuna yule amefanyiwa pia kesi kama hiyo, tafadhali piga ripoti. Wacha niweze kuonyesha huyo jamaa ambaye aliweza kumbaka. Nataka niwaonyeshe. I want to show you so that you report to Parklands Police Station. Nataka nichukue picha yake. Acha niwaonyeshe video. Jamaa ndio huyu. Nataka nionyeshe wale wametumiwa na yeye, mjitokeze. Jamaa wetu ndio huyu. Komando ndio huyu. Ngojea tu, ngojea tu itajileta. Ndio komando. Igonga ndio huyo. Jonasi. Sijui kama mnamuona. Mnamuona? Wangapi wanamjua? Mnamuona? So huyu jamaa mnayemuona hapa kando yangu huyu ndiye yule aliyembaka yule dada na akamwambia alambe tundu la takataka lake. Baada ya kumbaka, alipokataa alimpiga makofi, na alipokuwa analamba tundu lenyewe lilikuwa na vidonda kando kando, ambao ni kuriski maisha yake. Nikamuadvise aende ripoti police Parklands. Na sio yeye tu, kuna wasichana wawili wamejitokeza ambao huyo jamaa aliwachukua. Anaongea kizungu kama ya majuu, lakini ni Mnaija. Sister yake ni Mnaija. Huyu ni Mnaija. Huyu ni ndugu ya kina Ekene, ule ni rescue kwa street.
Sister anaitwa Chineke.
So, anaitwaje?
Chineke.
Huyu.
Sister.
Na sister yake anaitwa Chineke. Sister huyu ndugu amesema anaitwa Chineke. Tuliona amemsave hivyo kwa simu Chineke.
Chineke Eze.
Chineke Eze. Chineke Eze. So ndio huyo. Wale ambao wamebakwa na huyu mtu jitokeze. Ndio huyo. So ndio tusaidie wale mmefanya screen recording. Nataka mfanye screen recording. Nataka mfanye screen recording. Screen record hiyo ndio rekodi ile inawapatia ile iende viral, watu wale wamfanyie huyo wajitokeze. So huyu jamaa alimbaka msichana, mtoto wetu hapa wa Kenya ambaye alikuwa anatafuta green pasture. Alipombaka alimuita, walipatana Tinder. Alipopatana Tinder akamuita pale GTC. Akafika akamchukua ground floor akampeleka mpaka 12 floor. Walipofika pale
Hata ndio huyo ako hapo.
Amerudi.
First victim.
Walipofika pale aliweza kumbaka na akamwambia angependa amlambe tundu la takataka. So huyo dada ako wapi atueleze. Alipokataa kumlamba tundu la takataka akampiga msichana, ikabidi amelamba hilo tundu. Alipomaliza akamfungulia akampeleka, alipompeleka chini akapanda na mwingine. So anatoa huyu anarudisha huyu, anatoa huyu anarudisha. Yani wasichana wetu hii uchungu sana, nyie hamna aibu. Si tuko hapa, mbona mnafuata hao watu juu ya ngozi, juu ya pesa, juu ya kizungu? Wasichana wetu tafadhali, tafadhali mjitume tu, omba Mungu, okoka, Mungu atawapatia mabwana. Hebu tueleze dada.
Ako wapi? Umesema amepanda hapa juu.
Ndio huyu hapa, si uongee hati. Ule wa pili ule hayuko, ule mwenye ako na shiko.
Huyu mwambie aende tu polisi basi.
Ameshuka mwenyewe.
Mpigie aende polisi, hakuna haja kwa sababu she's a victim. So what I was saying is this. Tulifika pale polisi, msichana muliniita hapa kwa ile live yenu kama patron yenu kina mama na wasichana na single mothers, watoto na pia patron wa vulnerable group ambao ni boy child. Ni vulnerable kwa sababu sisi hatuna watu wanaotuita kama hao wanatupea pesa. That's why we are very vulnerable. So wapi ile simu niweke nao light. Wacha niwashe taa. So msichana wetu alipoitwa, aliitwa pale GTC. Kufika GTC akapatana na huyu mwanaume alikuwa anaongea kizungu ya majuu lakini Mnigeria na sister yake ako US. So walipoingia pale juu hakumwambia chochote, akampeleka bedroom direct. Kufikisha bedroom akamfua nguo, akuvalia condom. Lakini kwa bagi yake nimeona kuna instruments of power ambazo ni condoms. Those are instruments of power. Walipoingia kwa kitanda akamforce akalala na yeye. Walipomaliza, baada ya kumaliza akamwambia sasa next step unafaa ulambe tundu la takataka ama sehemu yake ya kutoa choo. Msichana wetu akasema sijaifanya hivyo, sijailamba mtu sehemu ya choo, siwezi fanya. Jamaa akampiga kofi pap, ikabidi msichana ashtuka afanye nini? Ajikunje alambe. Alipokuwa na lamba ili tundu la takataka, akaona mtu hako na vidonda, ako na vidonda kulingana na vile alitueleza. So vidonda iko kando ya tundu la takataka around hapo kwote kuna vidonda. Akashtuka, lakini sasa sababu alipigwa alikuwa ashalamba. So baadaye ikamuuma sana. Alipomtoa sasa, anamsindikisha aende baada ya kulamba tundu la takataka. Kufika ground floor, dada alisema wakapatana, akapandisha mwingine, akashtuka, akapanic zaidi. Ndiye alikuja live akakuwa na courage, kwa sababu yeye alipatana mwanaume amempromise green pasture, kumpeleka majuu. Unajua kwenda majuu, msichana akitoka Kenya aende majuu ameomoka, lakini sasa hii ya Tinder haitawapeleka majuu, ya Tinder itawamalizia tu hapa hivi. Majuu ni GTC ama hizi hoteli kubwa kubwa. So baada ya hapo ndio niliadvise mtoto wetu aende pale Parklands Police Station apige ripoti, aende Mama Lucy apewe madawa ya kuzuia kupata ugonjwa ama ugonjwa la ukimwi na atibiwe, na akafanya hivyo. Kisha nimeambiwa kuna mwingine pia alifanyiwa hivyo, na yeye ameenda pia hospitali amefanyiwa, amepewa madawa, na pia kuna wengi wamefanyiwa hivyo. So nataka kuomba hivi, mjitokeze. Kisha leo tumeenda kushika jamaa, tukafika kwa nyumba, wakati management ilipisha, akakataa kufungua mlango, akakataa kabisa hata kupembelezwa. Akaingia bedroom akajifungia na akafunga mlango. Tukaita mwenye nyumba tukamtegea hapo. Tulipomtegea, alipofika, alifika pale akapisha, akakataa kufungua, akaweka password, akafungua, tukaingia. Tulipoingia jamaa amejifungia bedroom, ni kama alikuwa na format laptops, alikuwa na format computers ili tusipate content yenye alikuwa nayo, na ni kama kuna secret camera za kurekodi hawa watoto wetu. Na miwani niliona kama ile ya Russian man, niona miwani kama hiyo siku ikagua sababu tulipaki tu miwani kama ya Russian man ya black. So jamaa akatuambia wacha afanye nini? Wacha achukue viatu pale sitting room. Alipotoka tukamwambia basi ende ukuje you pack your things. Tulikuwa tunaongea kizungu kwa sababu huko hakuna Kiswahili, jamaa elewi Kisii, haelewi Kiswahili, haelewi Kiluhya. Jamaa alitoka Siaka mbio, akatoka tu aligongwa na viatu, yaani na kiti Hilo kiti limng'onga nga, akaanguka chini pu. Alipoanguka askari akakimbia akamshika, tukamfunga pingu, tukamrudisha. Akaanza sasa kujifanya ana sweat, ana pretend anafanya hivi ni kama mtu anataka. Tukapanic, nikaanza kupanic hapo, nikasema yani huyu jamaa anataka kwenda Sayuni, tutaambia nini watu? Nikamwambia watu wangu rekodi kila kitu, ndio hii video ndio itatusaidia huyu jamaa akipanda Sayuni. Eh? Kumbe jamani kama alikuwa amekunywa ka Viagra ma. So unajua ukikunywa ka Viagra ndio unategea mteja. Na wakati tulipisha alifikiria ni mrembo amefika. Aliuliza, "Who is this?" Ule msichana wetu akaanza kulia machozi akasema, "That's the one." Ndio huyo. So jamaa akasweat, hata video, hebu hiyo video hiyo akisweat ndio hii mazee, ndio hii mpaka nikaanza, Ndio hii.
Acha kwanza. Okay. Ah, mmoja anajua ile kitu.
Ndio hii sasa. Jamaa alikuwa anataka kujirusha kutoka 12 floor bana.
Relax, my brother.
Eh?
We are not here. There's no problem. You will be sorted out. Sasa,
Nikaanza kumconsole ndiye asipande.
Breathe in.
Jamaa alisweat sababu unajua ka Viagra maka anaweza kusweatisha pia.
How are you feeling?
Ndio huyo.
Do you need more water?
Some water?
Huh?
Mazee, mimi nikajua hapa ni kunoma.
Hebu mtoe.
Si tukaanza kupembelezana, tukamwambia hakuna mahali unaenda.
Okay. Ah, mmoja anajua ile kitu anafanyanga. Anajua ile kitu.
Jamaa alijua hata shikwa.
Ndio maana anastuka. Relax, my brother. Relax. We are not here. There's no problem. You'll be sorted out. Sasa. Breathe in. Sir, relax. Breathe in. Acha relax. How are you feeling? Acha relax kwanza.
Relax. You'll be okay.
Do you need more water?
Some water?
So majamaa, mimi kitu ilinishtua ni ile ya kuruka kutoka 12 floor, alikuwa anataka kuruka. Manze angeruka sasa hivi tungekuwa na kesi ingine. Unajua hapo nyinyi kama online followers mnasema arrest them. Kwanza wale wenye niliokotesha takataka wangesema huyu Mosiria ashikwe. Eh? Wale watu waliokota takataka wangesema huyu ashikwe, wengine wangesema Mosiria ni kimbelembele, wengine wangesema Mosiria ni clout chaser. Hii kamera ingetusaidia. Sasa mnaona mbona mimi na recording? Sababu hii kamera ndio wangefuata venye alitoka, venye alitoroka, venye alianguka, venye aliruka kutoka juu. Lakini kiti ya Mungu ni mkuu. Hata leo naenda kuomba Mungu. Kama si kiti huyu jamaa angeruka kutoka 12 floor venye alikimbia kwenye kwa balcony. Walai walai sijui tungefanya nini. Shiko ako hapa confirm kweli ama ni kitu nadanganya? Shiko alikuwa hapo. Yaani leo nasema nataka kushukuru Mungu. Anaitwa aje huyo msichana? Regret alikuwa hapo. Yaani nataka kushukuru Mungu kwa sababu leo nimeona ile kitu majamaa. Kumbe mwanaume anaweza sweat. Halafu unajua hao watu ni kama kuna vitu wanatumia. Sasa alikuwa anataka kuruka kutoka imagine 12 floor hiyo angepatikana. Saa hii tungeanza makesi, halafu angezima nyota yangu. Yaani huyu jamaa alikuwa anataka kuzima nyota yangu. Eh? Halafu sisi saa hii mngesema arrest Mosiria. Yaani tuite ingine. Ni uchungu sana. Jamaa alikuwa na kompyuta kadhaa, laptops, ma iPads, alafu alikuwa amepigia sister yake ambaye ni wakili. So ni biashara ambayo wanafanya ya ku act OnlyFans. Eh? Mkiona Alicia Kanini amerusha yake, hii kazi sio rahisi. Eh? Alicia Kanini wanayapitianga, lakini nataka okoke. Yaani mzee, nimeenda naenda prayers. I'm seriously going for prayers. Tonight I'll pray and fast tonight. Na hii maombi yenu imenisaidia. Leo nimelearn lesson in life. Na rekodi kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na naingia live. I wish ningekuwa live ingetusaidia, mungeona hiyo siaka siaka. Ningeingia live. Na sijui na huko juu hakukuwa na network. Mazee jamaa anaishi mahali hakuna network. Nashindwa anaingianga wapi, anachati anavuruta watoto wetu kutoka Tinder. He, na ni mnaija? Na ni mnaija?
Si mzungu unless akuna citizenship ya US, passport yako tupatia. Anajua mpaka Parklands. Alafu ana act mamovie hapo ndani. Alafu ukiangalia huyu mjamaa, angalia zile mamovie mingi za ponire. Maponire. Hizo maponire zinaaktiwanga na watu kama hawa. Wananywanga nywele yote chini, alafu tundu la takataka liko na vitondare. Lakini mimi nanywanga, mimi si acting, msiseme hata Mosiria ananywanga, yangu ndio hii. Ya ule inakaa imei. Ule OCS ule wa Kasarani, kesi yake inafaa ichunguzwe vizuri. Ule msichana aliruka kutoka juu. Kama aliruka kama alirushwa. Jamaa alikuwa anataka kujirusha, tungeambiwa tumerusha mtu kutoka 12 floor. Kwa sababu tuliingia ndani tukamwambia, "My friend, how are you?" Wacha nitumie kizungu vile niliongea, kwa sababu sijawekea video, nitawekea. How are you? Yes, we are here. Do you know this girl? After kujiintroduce, sema yes. Do you know what happened here? She has reported you that you raped her and you made her to actually lick your tundu la takataka. Kwa kizungu niliongea hivyo. Akashtuka, akajua amepatikana. And again, you had unprotected sex with her without her consent because you forced her and you slapped her. Jamaa akaanza kusweat, akapanic. Tukamwambia, "Can we go now?" Come on, bring your hands, you need to be handcuffed. So tukaenda. Wakati tulienda, tukaingia huko ndani, ndio jamaa, hata wakati tulifika, video ndio hii, msichana asionekane. Video ndio hii. Jamaa alitokea pale kwa bedroom mahali alikuwa amejifungia, ndio huyu. Sasa hii ni introduction nilikuwa nafanya. Unaona? Manzie jamaa tukaingia kwa bedroom, laptop ziko hapo kama tano, iPad. Nashindwa mtu mmoja anafanyia laptop tano nini na iPads na kitu ingine inakaa laptop lakini inakaa modernized hivi ni sijui ni nini. Alafu na miwani kama zile za Russian man. Eh? Naona venye alituangalia. Alipanic, alishtuka. Wakati aliona msichana. Ndio iangalia. Si kama mmeonekana vizuri. Acha nitoe hii ndio muone vizuri. Nataka muone vizuri. Ah, wacha nitumie kamera ya nyuma. Wacha nitumie kamera ya nyuma muone vizuri, alafu wale wamefanyiwa kitendo kama hicho wakuje. Ndio jamaa. Ndio huyo hapo sasa. Sasa wacha niwape story majamaa. Nilimwambia kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. So unajua hiyo sasa ni kizungu majamaa anatumia mimi. Niliongea kwa kizungu kwa sababu haelewi Kiswahili. Kisha tukamwambia kama anajua msichana, akatuambia ndio, tukamwambia kila alichomfanyia, tukamwambia alikuja hapa ukamforce mkalala na yeye cha nguvu bila protection. Kisha ukamwambia alambe tundu lako la takataka. Nimwambia you forced her to lick your tundu la takataka. And they said what? Nikamwambia, did you have sex without protection with her because she has gone to hospital? Jamaa akapanic. Tukaingia tukamwambia, now you are under arrest. Can we go inside? Will you pick your things, we go. Kuingia pale kulikuwa na bag zake na laptop ziko hapo kadhaa na iPad, kila kitu, mpaka ako na charger ile na charge simu kama tano. So majamaa tumeingia huko ndani. So tukiwa tu huko ndani, tukamwambia, where are your shoes? You need to put on your shoes. So wacha nibadilishe kamera sasa niwapee Nairobi Gossip. So wacha niwapatie Nairobi Gossip. Unajua mimi nilichukua nafasi ya Nairobi Gossip ya Mshene. So jamaa si akasema, let me pick my shoes from outside then we go. Nikamwambia, let's handcuff you. Hiyo ni kizungu mzuri. Kufunga pingu inaitwa aje? Handcuff you. So tukasema wacha tumfunge pingu. Anasema, no no no, I can just go and come. Jamaa wakati alitupita hivi hakuna mtu mwingine alikuwa hapo, ni msichana alikuwa hapo mbele na askari. Alitoka tu mbio.
Huyu hapa. Eh? So wakati niliambia Mungu asikubali huyu mjamaa apande, tukarelax hapo. Eh, so unaona tumetulia hapo, naanza kumpembeleza yani. Nikamwambia, "My brother, nothing will happen. You know you are innocent until proven guilty and you know if we don't you, sasa kizungu hapa hata inapotea. Unajua sasa hiyo unatafuta kizungu kwa sababu umeshtuka, nimepanic yangu yote na makarau pia wanasema huyu anajifanya. Unajua makarau wamezoea kuona hizo vitu. Lakini mimi serious sijaiona. Ile nimeona ni ya OC tu, mtu akikuja nikiwa kwa department ya OC. So jamaa nikaona kulingana na ile hali alikuwa yenyewe, nikaona ni kama wifi ita connect. Nikaanza kuambia, nikaambia Swale, tafuta ambulance. Sawa, kidogo kidogo tukamwambia, nikaanza kumpembeleza ile ya kumwambia, "Relax my brother, relax, we'll take care of you. We relax." Nikapigia sister yake, alikuwa amepiga, alikuwa inaendelea kuongea. Nikamwambia, "Sister, your brother wanted to jump from 12 floor. Eh, why does he want to kill himself and he is not, we have not found him guilty, we are still investigating. Talk to your brother." Sister akaongea na yeye. Wakati sister aliongea na yeye, sasa na unajua mtu ametumianga macocaine, na mbona tu kuangalia kama kuna cocaine ama drugs? Majamaa, mbona hiyo nyumba tu kuangalia chini ya kitanda walai? Hmm? Na hizi ni vitu gani hizi? Eh? Kuna mastaff zingine zilikuwa kwa hiyo nyumba majamaa, unaangalia unashindwa ni nini vitu. Alafu kuna maswiti zingine ziko kwa nini hapo, makendi manini zimejaa kwa hiyo bag. So mimi hapo unajua nimepanic kidogo majamaa. Unajua katibu mpaka katibu nimeshindwa kuimention. Katibu hajai panic kiwango hicho. Mtu anataka kujirusha kutoka 12 floor. Unajua hiyo ni kesi moja ambao unafikishwa kotini, alafu unaambiwa unakuwa remanded for another 2 weeks. Imagine nani angekuwa anawashika kwa hizi streets na nimekuwa remanded for 2 weeks. Imagine amsikii sauti ya kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho. Manzie nilipanic, nikaanza kumguide na mpembeleza sasa, ndio hiyo karoho karudi yani. So wakati nilimpembeleza nikampembeleza nikampembeleza, jamaa akaingia box. Wakati aliongea na sister yake, nikamwambia, "There is nothing my brother, you know we love our visitors and you know sometimes our girls can try to fix you, so she might be fixing you and the others." Unajua kitu ilifanya panic ni wakati nilimwambia watu wawili wameripoti, akajua hii ni mwecheche, hii ni noma. So nikamwambia, "My brother, you know sometimes our sisters when they want to rise, and when they want to make money, they can fix you." Eh? So akaanza kuingia, akaanza ku pick up sasa. Video ndio hii sasa. Wacha nionyeshe ile video akiongea na sister yake, hebu nifungulie. Akiongea na sister yake. Hmm? Unajua ile simu yangu iko wapi ile simu yangu? Ndio hii sasa.
Gonna talk about it.
Majamaa,
I can show them the evidence I have against whoever these people are. And then including.
ndio hii.
So yeah, I'm good. I'm good. Yeah, so I'm going with them. We're gonna talk about it. I can show them the evidence I have against whoever these people are. And then including the girl they brought, and then we'll go from there. But yeah, this is
Okay, and don't forget to send me all the stuff. Send me all the messages and send me the TikToks and everything. And then never the person that's helping you, send me while you're on the way to the station with them, just send me, text me all that.
Okay. Okay. I'll send as much as I can.
Okay. All right.
All right. Thank you.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so yeah, I'm good. I'm good. Yeah, so I'm going with them. We're gonna talk about it. I can show them the evidence I have against whoever these people are. And then including the girl they brought, and then we'll go from there. But yeah, this is
Okay, and don't forget to send me all the stuff.
Hiyo kizungu wanaongea ni ya majuu, lakini wanaijaa. Ni ile wanakaa majuu. So wale mnasema is very handsome. Wewe utalamba tundu la takataka wewe, utalambishwa. Majamaa, unajua ni ile nilipanic leo kwa sababu jamaa angejirusha kutoka 12 floor, sijui tungekuwa wapi. Sijui mngenitetea mkiwa wapi. So kuanzia leo majamaa wangu wale mnaniita clout chaser, jua ile kazi napitia. Mimi si clout chaser. Na wacha niwaambie majamaa, wazee, Mosiria ni mtu wenu. Mimi nimewafanya mmeona vitu yenye hamjaiona kwa maisha. Nimefanya mmeona vitu yenye hamjaiona. So huyu jamaa alitumia mori ama cocaine akachanganya. Unajua ukipiga cocaine roho inapiga sana na mori. So karibu wifi connect. So Wacha niwaeleze ya mwisho alafu nitoke hii live hata mimi nitafute maji kwa sababu nimewasaidia, tumeshika huyo jamaa. Kwa wale ambao mnaweza rekodi. So leo kuna huyu msichana alikuja hapa mkaniita live. Unajua mimi ni Mr. Fix-It wa Nairobi. When it comes to issues za ndoa, wale watu wamedhulumiwa, wale watu wanateswa. So si mlini reach out. Manze mimi nikajitokeza tu nikasema dem, nikamwadvise kama serikali vile inafaa kwa advice. Nikamwambia wewe fanya hivi, enda pale Parklands Police Station, kitendo kilifanyikia hapo, piga ripoti, alafu enda Mama Lucy upewe UTB, upatiwe dawa usipate ukimwi. Kwa sababu jamaa alimchukua akamuita, walipatana Tinder. Walipatana Tinder. Eh? So jamaa akamuita aenda kumtinda. Wakati alifika pale GTC mahali anaishi 12 floor, akampika kutoka pale chini. Kuingia kwa room, hata bara, unajua sisi tunaitanga wasichana, mnaingia na msichana kwa nyumba, unamkatia kidogo, hata kama mmetoana kwa Tinder, unamwambia manzi, kuna vile naona wifi inataka connect. Alafu akishaingia box re au mforce, akikataa unamwachilia anaishia. Lakini akikubali na ulikuwa umejipanga, unaleta instruments of power, CD ma ama CD, kwa sababu pia mtu anaweza kufix ati umemrape. So ukishaingia hapo, unaingisha yeye bedroom, unaweza mchukulia pale sitting room, alafu mpeleke bedroom, alafu ufanye tendo la ndoa kwa heshima. Lakini huyo alimchukua nga akapeleka yeye bedroom. Alipoingisha yeye kwa room, hata bila kumwambia ashamtoa nguo. Mbio mbio jamaa alikuwa amepiga kaviagrama. Ametoa nguo asharukia. Akapiga mtoto wetu bila CD. Alipomaliza, kilichofanya huyo demu akasirike, alimwambia lamba tundu la takataka. Tundu la takataka ni hii sehemu yake ya kutoa takataka hii ya sewage. Demu akamwambia sijai lamba tundu la takataka. Akampiga kofi nga. Jamaa alipopiga demu kofi, demu ikapitia ikabidi alambe sababu huyo jamaa alimtishia, akaona anaweza mfanyia kitu kibaya na walikuwa na yeye peke yake kwa room. Ilibidi mdemu atoe ulimi, afanye nini? Alambe hiyo tundu. So alipolamba hiyo exhaust pipe, akaona kuna punctures ziko kando ya exhaust pipe. Yaani kando ya tundu la takataka kuna kupasuka pasuka iko hapo ku vidonda. So akakuwa suspicious hii inaweza kuwa ni ugonjwa. Kidogo kidogo alipomaliza akamwambia want to go now. Wakati walimaliza akapumzika kidogo. Wakati aliteremka chini, jamaa alipanda na mwingine, demu akashuka nge. So leo tumeenda kufanya nini? Kutake action hiyo mtu, kwa sababu kuna watu wawili wamecomplain about him na wamefika watatu. Tulienda vizuri na makarao, tukatoka pole pole, gari ndio hiyo chonge nge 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 hadi kwa GTC. Tulipofika basement tukazuiliwa, tukaambia hapa kuna procedure. Kidogo lift tukapanda. Tukaingia juu tena wakasema kuna procedure. Kidogo tukapanda tukafika kwa room yake. Kupishiwa akakataa kufungua. Wakati aliambiwa ni management, akajua hapa ni kubaya. So akapigia nani? Akapigia sister yake ambaye ako US wakili. Akamwambia ajifungie kwa bedroom. So tukaita mwenye nyumba wakati alikataa kufungua hiyo mlango, tukaita mwenye nyumba afanye nini? Akuja atufungulie majamaa. So si akafungua tukaingia. Akampembeleza afungue bedroom, akamwambia there's nothing bad, just come out. Alipofungua bedroom, manze tukapata ako na laptop kama tano. Na zote amezifunga ziko hapo kwa kitanda, ni kama alikuwa na package vitu yake sasa ndiye ajitoe. Alafu alikuwa na do tu dola hapo na tumefika polisi nikamwambia confirm pesa yake iko ndio aseme tumeiba na tukarekodi. So tukiwa pale tukamwambia where your shoes, you are under arrest. After tumemwambia yoyote nini nini, you are under arrest nini nini, nimejiintroduce kwa Kizungu. Na unajua hii lugha sio yetu. Kidogo jamaa akatuambia acha alete viatu. Alipotoka tu kwa mikono yetu hivi kwa bedroom
Kusikia from the victims ndio watu wakirekodi juu watu walikuwa wengi. Shikosi alikuja hapa mara ya kwanza kuongea, akuongea akasema ati huyo msichana sijui nini nini, mwenyewe akashuka ama sijui ni moderator alimshukisha, akaanza kucomplain kwa comment section ati ameshukishwa. Mimi nikamrudisha, mimi mwenyewe ndio nikamrudisha.
Tumemshukisha.
After kumrudisha tukamwambia huyo mtu nani Regret aongee, akasema ati oh, Regret ako na njaa aize. What do you mean uko na njaa na mtu mwenye anataka kukusaidia ndio amekuja? Mtu anataka kukusaidia. Yesterday that lady was so much traumatized kushinda hata leo.
Kwa sababu jana ilikuwa first time ndiye anaongea for the first time, alikuwa na uchungu kushinda hata venye leo aezi akaongea, si akashuka. After kushuka tena, oh, tena huyu tena anaanza kuniambia Shiko ai si basi
Anataka mchange pesa ya chakula.
Shiko asipige hao wasichana picha, asiwapige picha tafadhali.
Wamalizane basi huko kwa Shiko.
Kwani Shiko ana hata 100 kununulia chapati?
Si alikuwa anasema
Acha hata 100 ako kwake, hawezi mpatia chakula kwa nyumba yake.
Ndio
Hata acha
Si alikuwa anasema hivyo ndio
nashangaa mimi
chapati.
mchange ya pesa ya food.
nikileta mtu kwangu kwa nimemuokoa, sina mpatie chakula, kwani chakula nayo ni problem?
Eh, walitaka wachangiwe pesa ya chakula, kwani
Eh.
But that's very bad.
hamjui?
That's very bad.
Lakini hiyo si poa, by the way, hiyo si poa, kindly si poa kabisa
Mm.
Wapatia mtu food kama ako kwako.
kabisa.
Food ni kitu itaoza utupe.
Walikuwa wanataka pesa ya chakula kuchangiwa. So venye mlifail kutuma,
Asiyakuja achangishwe chakula, acha kudanganyishana na wengine.
venye hamkumtumia.
Guys, ebu mchangie the first victim tafadhali. Kama umeshatuma jina inaleta Helen. Helena, jina inaleta Helena. Ukishatuma kindly sema done. Aone venye anaweza kafika kwa nyumba.
Na please wasichana tutafute kazi. Tutafute kazi. Mimi hata nimeifanya kazi za kuosha machoo ili nipate pesa. Nilikuwa naosha choo na za shule ili nipate pesa. Pesa ni pesa as long as
Helena Choi, yeah, thank you. Nikita, thank you. Umetuma ngapi Nikita? Umetuma ngapi? Nipandishe, ngoja kwanza, ngoja kwanza tupandishi, tulia kwanza tu, kuna tunatatua huyo dem apate nini, apate fare. By the lady also she's young. Unaona first victim she's 19 years, huyu wa pili she's 20 years. Sijui ni nani pia ananipigia pigia. Kama umetuma thank you, inaleta Helena Choi. Ukishatuma unaniambia nimpigie nimuulize. Alafu can you imagine huyo msichana huyo anasema sijui nani wamekutana na huyo Shiko, sijui nafaa achukue mabarua gani, barua zenyewe hajachukua, ako hapo like she's so stranded. Anasema Nairobi pia sijui vizuri, Shiko hapo. Sasa unajua atani blame because I was the one who called her, nikamwambia toka penye uko, ndio hii namba, communicate na the second victim, mjue mko wapi.
Na huyu Shiko wanajuana aje? Like mpaka
Ajui, she doesn't know her. Done. Thank you.
Hawajuani, walijuania tu hapa.
Hata huyo msichana pia alikuja tu hapa akajua venye stories zinaisha. Mimi hata sijui how they DM'd each other, how they did, I don't know.
Na ilikuwa tu jana usiku. Wakaconnect haraka haraka.
Kuna mtu anasema Shiko ni mkora namjua.
Done, thank you. Shiko ni mkora, unamjua?
Kuna mtu anasema hapo comment section.
Wacha wanini, wacha wako na niene huko.
Shiko anajua hawa mademu lazima watapewa pesa na huyo Nigeria.
Sasa saa hii huyo Shika anamwambia achukue Uber aende huko. Sisi wakati sisi tulimwambia kitu mara wao sijui pesa imeless sijui nini nini sijui nini nini.